Haleluya, Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Thank you, Jesus, for this is the day in which the Lord has made.
Asante Yesu, asante Yesu. Hii ni siku Mungu ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tumshukuru, ni neema.
Thank you, Jesus, for your loving kindness.
Asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa rehema zako.
Thank you, Jesus, for your tender mercies. Thank you, Lord, for new mercies every day.
Asante kwa rehema ambazo ni mpya kila asubuhi.
Hallelujah. I'm Elder Cosme E.
Haleluya.
Sims,
Na mama, mimi ni Mama Mwinjilisti Felicia Buki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. We're glad to be in his service one more time.
One more time. Tunashukuru kuwa na nafasi tena ya kumtumikia siku nyingine mbele za watu.
Amen. Amen. We would like to, Evangelist Sims, could you tell them about Jesus Reigns in reference to contributions, please?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tutoe shukurani za dhati kwa wale ambao wanatuchangia kwa njia moja nyingine katika kazi ya Mungu. Mungu amesema tuwape watu nafasi ya kubarikiwa, ya kushiriki katika hiki tunachokifanya. Tunashukuru, tunafanya mambo kadhaa, tunashauri watu ambao tunawashauri kwa faragha. Kwa hiyo hata hatutaweza kusema ni wangapi, ila ni wengi kutoka nchi mbalimbali. Kuna wachache ambao wamependa kushiriki katika kundi la masomo ya Biblia, na kuna wale ambao tulikuwa tumeshaanza kuwasomesha kule nyumbani wanaendelea kusoma. Wapo ambao mmoja wetu wa watoto wetu wa kiroho amepata watu wamekata shauri, tumetuma Biblia na tunaendelea kumpa moyo. Kwa hiyo tunafanya mambo mbalimbali na watu wa Mungu, na mengine tunayofanya kwa sisi binafsi, sio lazima kushiriki hapa kusaidia watumishi wa Mungu, hiyo hatuwezi kusema sana. Na wale ambao mko nchi ya Marekani, tunaweza tukakupa risiti yako kama ulichangia, huwa tunakutumia hapo hapo. Kwa hiyo ukichangia tunakutumia risiti kwa email ili uweze kwa ajili ya rekodi zako. Asante.
Now in English, please.
In English.
Yes.
Asante. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah.
We just wanted to thank God for the people that were standing with us, for the work of the Lord that we are doing.
Yes.
And we wanted to give more people the opportunity to partake the blessings through standing with us for what we are doing. Not only that we are teaching the Word of God, there are people we are counseling from different parts of the world. There are people that are learning to study the Bible through a small group that we started, and they are giving a really excellent feedback that they are excited about the Word of God.
Mm-hmm.
And there are other things that we were already doing in Africa. Some of our people that we had worked with in the last several years, they have new followers, and we sent them Bibles because these are new believers.
Mm-hmm.
And the people, there's few children that we were helping to educate, we are continuing those because that's a commitment we have to continue. And we just thank God that He's working.
Thank you, Jesus. Yes.
And thank you, and God bless you for standing with us.
And wherever you contribute to the ministry, send us your email address, and we will send you a statement that you can have as a receipt for the IRS and for your own records.
Yes. The receipt for your records. Yes. Yes.
We do do that. We give you a receipt.
Amen.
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 Praise the Lord.
Amen. Amen.
But the Bible said, do business as what? As men.
Amen.
Amen. And not be slowful in it.
Amen.
So here we're going to be about the Lord's business in this lesson that we have.
Somo la leo, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. And the title of our lesson is Perfect Your Gift.
Amen. Kichwa cha habari cha leo ni kamilisha kipaji chako.
Perfect your gift.
Kamilisha kipaji chako.
Perfect. You can pronounce it as perfect. You can pronounce it as perfect, and you won't be in error.
Amen. Yaani ni utani tulikuwa tunaendelea hapa. Mwenzangu anasema perfect, mimi nasema yeye anasema perfect, mimi nasema perfect.
Either way, amen.
Yote ni sawa tu.
But I want you to perfect your gift.
Bwana Mungu anatukumbusha tukamilishe vipaji vyetu.
And to perfect is to make something completely free, hallelujah, from faults or defects,
Yaani kufanya kitu kimekamilisha ni kitu kisichokuwa na mawaa wala kasoro yoyote.
or as close as possible to, hallelujah, being flawless,
Yaani ni karibu kabisa na ile kuwa kamili isiyokuwa na kasoro yoyote.
mistake free.
Haina makosa yoyote.
Amen.
Amen.
Amen. And so your gift, hallelujah, is an ability, a talent, a skill, a strong point.
Kipaji chako. Yaani ni uwezo wako wa kufanya kitu vizuri zaidi, kitu unakifanya kwa ustadi, kwa unadhifu. Ni kitu ambacho una nguvu katika hilo eneo.
Something that's freely and willingly given to someone without payment, a present.
Yaani hichi ni kitu mtu anapewa tu, mara nyingi hakinunui wala ni mtu tu Mungu anamtunukia.
That's how we got saved, the Holy Ghost, freely given, freely received.
Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu alivyo, mtu anapewa bure.
Hallelujah. Amen. That's how we receive the gospel, freely given, freely received.
Anatolewa bure. Na ndivyo tunapopokea Injili, inatolewa bure na inapokelewa bure kwa imani tu.
Hallelujah. So let's turn our Bibles to James, hallelujah, 1 and 17.
Hebu tuende Yakobo 1:17.
1 and 17. Okay, thank you, Jesus. And it say, thank you, Lord, hallelujah.
Haleluya.
Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom is no variables, neither shadow of turning.
Haleluya. Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Every good and perfect gift comes from above. It comes from the Lord,
Zawadi yoyote ile njema, kitu chochote chema kinatoka kwa Bwana.
the Father of lights, the Father of the hallelujah, of all heaven, of all the angels, hallelujah.
Yaani yeye ni Baba wa kila kilichoumbwa, kinachoonekana, kisichoonekana, malaika na wanadamu na kila kitu.
Amen.
Amen.
Hey, so every good and perfect gift comes from above.
Kila kitu kilicho chema kinatoka kutoka juu mbinguni.
Acts 2:38.
Matendo ya Mitume 2:38.
And Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Haleluya. Tukienda Matendo ya Mitume 2:38, mtumishi wa Mungu Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
This is the plan of salvation.
Huu ndio mpango wa jinsi ya kuokoka.
This is what you need to be saved. This is what happened on the day of Pentecost when they were pricked in their heart and asked, what must we do?
Hii ndio ambapo mtu unapokea wokovu, ni walipokea siku ile ya Pentekosto.
What must we do to be saved? And he told them, hallelujah, to repent and be baptized in Jesus' name for the remission of your sins, and you shall receive the gift. The gift of the Holy Ghost is a gift.
Yaani siku ile alipomuuliza jinsi gani wafanye waokoke, akawaeleza cha kufanya. Yaani ile ya kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kipawa.
Amen.
Amen.
Amen. Let's move on. But for the thought is that there are natural gifts and there are spiritual gifts.
Ujue kuna vipawa vya kimwili na vya kiroho.
We have natural gifts that we work with from day to day to make a living.
Kuna vipawa vya kimwili ambavyo tunavitumia siku hadi siku, wengine kupata kipato.
But being saved and having the Holy Ghost, having the Spirit of God, God give us spiritual gifts to edify his body.
Yaani kuokoka na kupokea Roho Mtakatifu na kutumia vipawa vya Roho Mtakatifu ni Mungu ndio anamjalia mtu.
Example, Stephen, a man of God, when you read about him in Acts, how he was one of the God's deacons and how he performed miracles and how he preached the word and how he was persecuted for his namesake.
Kwa mfano Stefano, tunajua kazi kubwa aliyoifanya ya Mungu, alitumika kufanya miujiza mingi na kusaidia watu wengi wa Mungu, lakini alikujaga kuuawa.
Apostle Paul, he had power, hallelujah. His anointing was so great that when he made aprons and he made napkins and he gave them to the people and they were healed of their infirmities, of their sicknesses.
Unaona, kwa mfano mtumishi wa Mungu Paulo, yeye yani vitambaa vilikuwa vinatumika kuponya wagonjwa vilivyojaa upako kupitia yeye.
Aquila and Priscilla and Apostle Paul, they were tent makers by occupation.
Unaona, Aquila na Priscilla walikuwa wanatengeneza Walikuwa wanatengeneza samani, Petro alikuwa anatengeneza mahema.
Amen. You look at Peter, hallelujah, he was a fisherman. God said, I will come with me and I will make you fishermen of men.
Unaona, mtumishi wa Mungu mmoja aliambiwa, alikuwa ni mvuvi, akaambiwa atakuwa mvuvi wa watu.
Peter and John.
Alikuwa ni Petro na Yohana.
And here's a crippled man, he's begging, he's looking for some money. He's standing by the gate of Beautiful and just, he's asking alms and he said, look on us.
Unaona walivyomkuta yule mtu kiwete pale kwenye malango, akawa anaomba, anawaomba wamsaidie, akasema hebu tuangalie.
That spiritual gift, the anointing of God that we have, a Holy Spirit in which we have of God. He said, look on us, look on us.
Yaani akamwambia wamwangalie.
And in his obedience, he let him know, silver and gold have I none, but what I have I give to you. In the name of Jesus, rise and walk.
Rise up and walk.
Amen.
Akawaambia sina fedha wala dhahabu, ila kila nilicho nacho nakupatia, kwa jina la Yesu amka, tembea, na akapona.
It's a gift of healing.
Ile ni kipawa cha kupona, ni kipaji cha kupona, cha uponyaji.
Philip, the 8th chapter Acts, how, hallelujah, how he went down Samaria and he preached Jesus to them, and in preaching Jesus to them, he persuaded them that they need to be baptized in the name of Jesus.
Unaona Filipo alipoenda kwa Wasamaria akaweza kuwaelezea jinsi kwamba wanahitaji kuokoka na wabatizwe.
Amen. God give us a wisdom. God give us a tongue. God give us knowledge, hallelujah, to be able to communicate his word with grace and with love.
Unaona Mungu kipaji cha kufundisha neno la Mungu au kuhubiri, ni Mungu anampatia mtu kipaji hicho.
Amen. So those are some examples of saints. Even Luke was a physician, a doctor. Amen. Say that, please.
Tunaona hata Luka alikuwa ni daktari.
So many of you have natural gifts, but at the same time, in having the Holy Ghost, we also have spiritual gifts to edify the body of Christ.
Unaona wengi wenu mna vipaji vya kawaida vya kimwili, lakini kwa kupokea wokovu na kupokea Roho Mtakatifu unapata vipawa vya Roho Mtakatifu vya kiroho.
Jesus himself, hallelujah, he came a little lower than the angels without reputation. He came poor that we may become rich.
Unaona Yesu alikuja akawa mwanadamu, akajiweka chini kidogo ya kuliko malaika, na akaweza kufanya kazi ya Mungu kwa njia hiyo.
He healed the sick.
Aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alitoa pepo, alihubiri neno, aliteseka, akatoka damu, akafa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, kwa dhambi zako na dhambi zangu.
He raised the dead. He cast out devils. He preached the word. He suffered, bled, and died for the sins of the world, for your sins and mine. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Lord. Hallelujah. Proverbs 18:16.
Ukienda kwenye Mithali 18:16
And it says, a man's gift make room for him and bringeth him before great men.
inasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
Your gift will make room for you naturally and spiritually.
Yaani kipaji chako kinakutengenezea njia kimwili na kiroho.
Hallelujah. You interview for a natural job.
Unaweza ukafanya usaili wa kazi ya kawaida ya kimwili.
They hire you because your skill level or what your knowledge is enough to fill the position.
Wanaona kipaji chako, sifa zako za kielimu na uzoefu wa kazi zinakupa ile kazi.
Even if you do not have a skill,
Hata kama hauna kiwango cha kinachotakiwa, wanaamua wengine wakufundishe,
they will train you and give you a grace period or what they call probation period
wakupe muda wa kuizoea kuiweza ile kazi, kuonesha kama unaiweza,
and see how you operate
waone unatendaje kazi katika kazi ile.
in that position. Amen. But as you operate in that position,
Unapofanya kazi katika ile nafasi,
what you do repetitiously, you begin to perfect.
unavyoendelea kufanya kwa mazoea na kurudia, unakuwa unazidi kukamilisha, inakuwa bora zaidi, kuboresha.
Amen.
Amen.
So when it comes down to the gifts of God, hallelujah, from above that edifies his body, it's virtually the same process.
Kwa hiyo kwenye vile vipaji vya Roho Mtakatifu ambavyo vya kutia nguvu mwili wa Kristo, navyo vinaenda hivyo hivyo.
You're building yourself up onto your most holy faith in God.
Unaendelea kujijenga na kumtumikia Mungu kwa imani.
Amen.
Amen.
Amen. So Some 30, some 60, some 100-fold in Christ Jesus.
Wengine 30, wengine 60, kiwango cha 60, wengine cha 100 katika Yesu Kristo.
Not everybody's on the same level.
Sio kila mtu atakuwa katika kiwango sawa sawa na mwingine,
But we all serve the same body, that we all are part of the same body in Christ Jesus as one.
lakini sisi wote ni sehemu ya mwili mmoja katika Yesu Kristo.
You got many members of your body, hallelujah.
Unakuwa na sehemu mbalimbali za viungo vya mwili wako.
Your fingers, your wrists, your neck, your arms, your legs, your feet, everything. You need everything to make this body one, to make this body operate the way it should.
Amen. Amen. Mikono yako, vidole vyako, miguu, shingo, sehemu mbalimbali za mwili wako unavihitaji vyote ili mwili wako ufanye kazi inavyotakiwa.
Amen. If you're holding a plate with your left hand, your right hand say, let me help.
Kama ukishika sahani kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia unakwambia ngoja nikusaidie, labda unakula.
Amen. If you're out driving, your eye is not going to the right and it's not looking straight up, but it's whatever direction you're looking in, both eyes are following. Amen.
Anasema ukiendesha gari, macho yako sio kama anaangalia juu na wewe unaendesha, au anaangalia kushoto unaendesha huku, itakuwa hatari.
Amen.
Amen.
Amen. So one part can't do without the other.
Sehemu moja ya mwili haiwezi kufanikiwa bila sehemu nyingine ya mwili.
But even if you have one eye,
Hata kama bado wa jicho moja.
God will, He where one is taken, He will enhance your vision in that other eye, or He'll give you, hallelujah, also peripheral vision or another part of your body to be able to help that eye as far as your function and your mind. Your mind will, hallelujah, perceive things and process things a little better and a little faster with that one eye than I believe than with two.
Unaona kama mtu bahati mbaya una jicho moja, Mungu anakupa uwezo wa kuishi na hilo jicho moja. Viungo vingine vinajiadjust.
Romans, amen. Romans 6:22.
Warumi 6:22.
I'll read that. I'll let you read it. Read 22 and 23, please.
Tasoma 22 na 23. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Yesu Bwana wetu. Samahani.
Amen. And reading the other thing I wanted to bring up with Proverbs 18 and 16, it said, will bring him before great men. You not only make room for you, but hallelujah, bring before great people and people that know how to war, that are in government, people that operate with kings and with princes and so forth. Daniel, hallelujah, they called him because he was a prophet of God, and he had great knowledge and he could interpret dreams and so forth. Hallelujah, his gift, hallelujah, made room for him, hallelujah, where he was not discarded, but he was called for a service.
Right.
And hallelujah, your gift will make room for you, hallelujah, among great people, hallelujah, among people that are not just rich, but people that are that may be well known.
Amen.
But nevertheless, God has said, like God said to Paul, you must go to Rome. You must see Caesar. Hallelujah.
Amina.
Amen. So your gift, your position in Christ will make room for you. And Romans 6:22 and 6:23, it said, but hallelujah. Thank you, Jesus.
Let me translate what you just said.
All right.
Ameongezea Mithali 18:16 kwamba kipaji chako kitakupa kuonana na watu wenye sio tu matajiri bali watu wenye nyadhifa katika jumuiya, kama vile mtumishi wa Mungu aliambiwa lazima akamuone Caesar.
Amen. Amen. Romans 6:22 and 23, it said, but now, being made free from sin and become servants to God, ye have your fruit unto righteousness, unto holiness, and the end everlasting life. Let me read that again. But now being made free from sin and become servants to God, ye have your fruit unto holiness, and the end everlasting life. 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. The gift, hallelujah, hallelujah. It freely given, freely received. You know, lay up your treasures in heaven, hallelujah. Amen, where no man can get to. There's a reward for you, hallelujah.
Amen. Amen.
God has an end for your labor, hallelujah.
Yaani wale mnaotumikia Mungu mnajitahidi kutunza utakatifu. Kuna thawabu mwisho wa siku. Kuna zawadi yako Mungu anakwenda kutunukia.
Amen. It's the gift of God is eternal life.
Amen.
That is what we all want. That is all what we're striving for. That he said, rejoice that your name is written in the Lamb Book of Life. Amen.
Yaani ule uzima wa milele ndio wote tunaopambania, wote tunaotegemea. Tunahitaji jina letu liandikwe katika kile kitabu cha uzima.
Let's turn our Bibles to 1 Corinthians chapter 12, and we're going to start at verse 1. And we're going to talk about spiritual gifts.
Tutaenda kusoma Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura 12 mstari wa kwanza. Tunazungumzia sasa vipawa au vipaji vya Roho Mtakatifu.
Okay, I'm going to read it. Now, concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
He don't want you to be ignorant. He don't want you to be without knowledge.
Hataki tusiwe na ufahamu.
Hallelujah. Number 2, yet know that ye were Gentiles carried away unto these dumb idols, as, hallelujah, even as ye were led. Hallelujah.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
3, wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit of God calleth Jesus cursed, and that no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Ghost.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana
The Holy Ghost don't show itself unseemly.
isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
You're not going to say that you're saved and speak against God's word.
Haiwezekani ukasema wewe umeokoka na unazungumza kinyume na neno la Mungu.
You're not going to say that you're a Christian and you reject Jesus as being Lord and Savior.
Haiwezekani unasema wewe ni Mkristo na unakataa kwamba Yesu sio Bwana.
You're Antichrist.
Yaani wewe unakuwa ni mpinga Kristo.
You're not for God, you're against God.
Sio upande wa Mungu bali ni kinyume na Mungu.
Well, I believe in Jesus, but I don't believe that he's God Almighty. That's a spirit of Antichrist.
Mtu anasema anamwamini Yesu lakini haamini kwamba yeye ni Mwokozi.
That's an evil spirit of unbelief.
Huyo ni mpingo Kristo. Hiyo ni roho ovu ya kutokuamini.
You can't say that you have the spirit of Christ and speak against Christ.
Haiwezekani kwamba wewe una roho wa Mungu na unazungumza kinyume na Mungu.
That's heresy.
Yaani hiyo ni uasi.
Hallelujah. When you read in Corinthians 11th chapter, in reference to Holy Communion,
Ukisoma Wakorintho 11 kuhusu meza ya Bwana,
the man of God said, I hear that there be heresy among you, and I partly believe it.
yaani alikuwa mtumishi wa Mungu amesikia kuna matatizo katika lile kanisa na akawa anasema ninaamini baadhi ya hayo.
This heresy is to speak against that which is established, which is the word of God.
Yaani hii neno analotumia heresy ni mambo ambayo yanafanyika au kusemekana kinyume na elekezo katika neno la Mungu.
Amen.
Amen.
And that no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Ghost, by his Spirit.
Hakuna mtu ataweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Having Christ in you, the hope of glory.
Ukiwa na Yesu ndani yako, tumaini la wokovu, la utukufu.
Amen. When he, the Spirit of Christ, when he, the Spirit of God, the Spirit of Christ, and come to you, he gonna be in you, and hallelujah, the Spirit of truth. Hallelujah.
Yaani Roho wa Mungu akiwa ndani yako ni Roho wa kweli, atakufunulia yote.
Amen.
Amen.
Number 4. Now there are, hallelujah, now there are divisions of gifts, but the same Spirit.
Diversity.
Diversities of gifts, but the same Spirit.
Amen. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
And there are differences of administrations, but the same Lord.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Okay, diversities of gifts. There are many gifts, but the same Spirit that we operate in those gifts.
Amina. Lakini kwa Roho yule yule unakuta tunatumika katika vile vipaji tofauti kwa wakati tofauti, kutokana na ni kipaji gani kinatakiwa wakati ule.
And different administrations within the body of Christ, but the same Lord, the same God.
Unakuta kuna huduma mbalimbali katika mwili wa Kristo, lakini Roho anayetumika kutoa hivyo vipaji na kuelekeza jinsi ya kuvitumia ni Roho yule yule mmoja.
Number 6, and there are diversities of operations, but is the same God which worketh all in all. Amen.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Different administrations of business in the body of Christ, operations, things that are done, charitable work or so forth, missionary work, you name, but the same Lord, same God, same Spirit. Hallelujah.
Unakuta kuna kazi mbalimbali katika ufalme wa mbinguni au kwenye kazi huduma ya Yesu Kristo, wa misheni, kuna waponyaji, kuna wanaofanya kazi ya shughuli mbalimbali za kusaili, kushauri watu, kufundisha neno, ni vipaji mbalimbali.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Mungu ni yule mmoja.
Number 7, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Amen. So the Holy Ghost is the gift that God give you, it's going to be made manifest. It's going to be known. Yeah. If you have the Holy Ghost, you have the Spirit of God, you should know what your gift is.
Lakini kwa hiyo utakuta kama una Roho wa Mungu anakuelekeza wewe kipaji chako ni nini na kitajulikana tu.
Amen. You should, whether natural gift, if you're a baker, if you're a carpenter, hallelujah.
Amen.
If you one that know how to build homes, if you're one that know how, whatever your craft may be, hallelujah. If you're just making donuts, you're the one of the best donuts makers in town. You should know your craft.
Amen. Unakuta kuna mwingine mjenzi, fundi umeme, seremala. Hata kama katika kupika mandazi wewe ni mpishi wa mandazi mzuri katika mji ule, utajulikana.
You can't be a bad cook and expect success.
Huwezi kuwa mpishi mbaya na ukategemea kuna kufanikiwa.
You cannot be a bad builder or someone that wastes good material and expect to make a profit.
Huwezi kuwa wewe ni mjenzi ambaye unaharibu tu vifaa, hufanyi kazi nzuri, ukategemea utatengeneza faida.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So, number 8, for to the one is given by the Spirit the word of wisdom, and another the word of knowledge by the same Spirit.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yule yule.
So, the wisdom is a spiritual gift.
Kwa hiyo unaona hekima ni kipawa cha Roho Mtakatifu kiroho.
The Word of God said, get wisdom, get an understanding.
Ndio maana neno la Mungu linatuambia tutafute maarifa, tutafute kuelewa.
The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in God, in the Lord.
Hofu ya Mungu ndio chanzo cha hekima katika maarifa ya Mungu, ndio mwanzo.
It's the beginning. Hallelujah. The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in God. Amen.
Yaani hofu, kuwa na hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima katika kumfahamu Mungu zaidi.
So it's given by the Spirit. It's given by the Holy Ghost. And it says another one is given by the Holy Ghost, hallelujah, by the same Spirit is knowledge, a word of knowledge.
Unaona, na kingine ni neno la maarifa, kinatolewa hivyo hivyo na Roho Mtakatifu.
Number 9, faith by the same Spirit.
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
The gift of healing by the same Spirit.
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
So you being a saint, you being a child of God, hallelujah, God said, he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned. And these are the signs of those that believe that shall cast out devils, hallelujah, speak with new tongues, and they shall lay hands on the sick and they shall recover. You got power.
Unaona, wewe kama muumini tunaambiwa ukiwa una imani utaokolewa, usipoamini utahukumiwa. Ndio maana tunaambiwa tutakemea pepo, tutaponya wagonjwa na tutafanya mambo mengi Kazi za Mungu kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu kama neno la Mungu linavyosema.
Amen. You got to perfect your gift. And the only way you're going to perfect your gift, you have to practice your gift.
Unatakiwa ukamilishe, uboreshe kipawa chako, na njia ya kuboresha ni kukitumia.
Amen. Well, a doctor, he has to perform medicine daily.
Daktari anatakiwa atibu watu kila siku.
He has to not only perform medicine daily for those that are sick, but he has to be on point with his diagnosis for whatever their problem may be, or it'll be a case of malpractice.
Inatakiwa aweze kutambua ni ugonjwa gani kwa usahihi, vinginevyo atapata matatizo ya kuambia watu wana ugonjwa ambao sio.
So with his diagnosis, he's trying to be as perfect as possible, try to be flawless. He tried to give his prognosis, diagnosis to the problem, and then he's going to prescribe whatever medicine, hallelujah, that the books say that they get for the problem, hallelujah, to help that patient.
Unaona, anatakiwa agundue ugonjwa na ajue ni utabibu gani, dawa gani inatakiwa, na aweze kutoa ile dawa na maelekezo yake kwa usahihi, yule mtu apone.
So he's going according to the medical book. Those 12 years or whatever years he went to medical school and he studied the book, and those grades that were passed, he had to go according to the book and able in order to treat that person in a perfect way.
Unaona, anatakiwa afate maelekezo aliyofundishwa ili aweze kuwatibu watu inavyotakiwa.
Well, we have to do the same thing with the Word of God.
Tunatakiwa tufanye hivyo hivyo kwa neno la Mungu.
We got to live according to the book, the holy book, the Word of God. Hallelujah.
Tunatakiwa tuishi sawasawa na kitabu hichi kitakatifu, neno la Mungu,
And being led by the Spirit of God. Hallelujah.
tukiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Being led by the Holy Ghost to have wisdom, to have faith. Hallelujah. To perfect our wisdom and faith in God. Hallelujah.
Yaani kutumia neno la Mungu tukawe na hekima, tukawe na imani, yaani kukamilisha vile vipaji vyetu kwa neno la Mungu.
Amen. To heal and to perform miracles and to pray. Why? Because God said, greater works you shall do.
Yaani katika uponyaji, kufanya miujiza, tumeambiwa kazi kubwa tutazifanya kutumia roho yule yule.
Hallelujah. So here in the Word of God, wisdom, knowledge. Hallelujah. Repeat that, please. Wisdom, knowledge, faith, healing, miracles.
Katika neno la Mungu tunaambiwa hekima, maarifa, imani, uponyaji, miujiza,
Hallelujah. Prophecy.
unabii,
To another, a gift of prophecy.
na mwingine kipaji cha unabii.
To another, discerning spirits.
Hallelujah. Which line are you now?
Verse 10.
Thank you.
Discerning spirits.
Anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, mwingine kupambanua, mwingine
Being able to discern good and evil.
kupambanua roho, maana yake kutenganisha huyu mwema, huyu mbaya.
And the Word of God said, try the Spirit by the Spirit and see if it be of God.
Neno la Mungu linasema jaribu roho ili uweze kutambua kama zinatoka kwa Mungu.
Certain people you can't, the Word of God said, don't touch suddenly. Don't lay hands on suddenly on no man. You know what I mean? But you discern these things. Hallelujah.
Neno la Mungu linatuambia usiweke mikono kwa watu hovyo hovyo au ghafla, kwa sababu inabidi utambue ni roho gani unadili nayo.
Be prayed up, be fast up, and don't let the devil sucker punch you.
Yaani kuwa umefunga, kuwa umeomba, usikubali shetani akakushangaza akakushtusha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Another is diversity of tongues.
Mwingine aina za lugha
Another gift, hallelujah, that God will give you through the Spirit, hallelujah, is interpretation of tongues.
na mwingine tafsiri za lugha. Roho wa Mungu atakupatia.
Hallelujah. In 11, it said, but all these work that one and the self-same Spirit. They all work together in the same Spirit, dividing to every man severally as he will. Amen.
Amen. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Number 12, for as the body is one and have many members, and all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ.
Amen.
God is one.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule Navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Verse 13. For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit. Amen.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayunani au kwamba tu Wayunani au si Wayunani, kwamba tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
We're all baptized into one body, which is Christ Jesus.
Wote tumebatizwa katika mwili mmoja wa Kristo.
One Lord, one faith, one baptism.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
One God above all, through all, and in you all.
Mungu ni mmoja katika imani kupitia yote.
Whether Jew or Gentile,
Inawezekana wewe ukawa ni Myahudi au sio Myahudi.
whether you be in bond or be a slave or be free.
Haijalishi kama wewe ni mtumwa au ukiwa huru.
During it, hallelujah.
Neno la Mungu linasema
At this time, hallelujah, we're all drinking of that same spiritual cup, hallelujah.
wote tunakunywa katika kikombe kile kimoja cha Roho Mtakatifu.
Made to drink into one spirit. Amen.
Tunakunywa kupitia Roho yule mmoja.
Hallelujah. 1 Corinthians 12 and 25.
Waraka wa kwanza 12 hiyo hiyo, tunaenda mstari wa 25.
That there should be no schisms in the body, but that the members should have the same care one for another.
Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Amen. You know, being on one accord, that there be no discrepancies, hallelujah, concerning the gifts or operation of the administration and operations in the body of Christ, and this was an usher, and that one's an elder, and this one's a deacon, and hallelujah, this one's a lay member, but this lay member is a missionary, hallelujah, or this lay member, hallelujah, is a teacher, you know. God, hallelujah, that there be no schisms, hallelujah, hallelujah. God don't have no respect of person. Again, whether you be, hallelujah, Gentile or whether you be a Jew, wherever you may be in the body of Christ, we are all one, hallelujah, and we edify, hallelujah, his body with the gifts that we have.
Yaani anasema katika kanisa kusiwe na mfarakano kwamba huyu ni shemasi, huyu ni mwimbaji, huyu ni mwalimu, huyu ni mchungaji, huyu ni anafanya usafi. Wote tunatumikia mwili mmoja.
Amen. When it comes to winning souls, we're supposed to be on one accord, hallelujah, in Christ Jesus, unified, hallelujah, in the unity of the Spirit and the bond of peace, hallelujah.
Katika kusaidia kuwaleta watu kwa Kristo, tunafanya kazi pamoja katika umoja wa imani na kwa umoja wa amani katika Yesu Kristo.
Okay, verse 26, 12, chapter 12, verse 26. And whether one member suffer, all the members suffer with it. Or one member be honored, all members rejoice with it.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
One for all and all for one
Wote kwa ajili ya mmoja na mmoja kwa ajili ya wote katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Now ye are the body of Christ and members in particular.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake.
And God has set some in the church first apostles, secondary prophets, third teachers, after that miracles. Hallelujah. Then gifts of healing, helps, governors, diversity of tongues. These are gifts that God gives his people. Hallelujah.
Yaani hizi ni vipawa mbalimbali ambao vipawa mbalimbali ambao Bwana Mungu, Bwana Yesu amepatia watu mbalimbali katika kanisa.
Amen.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Amen.
Amen.
29. Are all apostles? Are all prophets? Are all teachers? Are all workers of miracles? I'm going to read 30. Have all the gifts of healing? Do all speak with tongues?
Do all interpret? 31. But covet, keep, covet earnestly the best gifts, and yet show I unto you a more excellent way.
Amen. Haleluya. Neno la Mungu linasema, haleluya.
29 through 31, please.
29. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote watafsiri? Wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Amen.
Amen.
Whatever you do the best of, hold on to that.
Chochote ambacho unakifanya kwa ustadi, kishikilie hicho.
Make that your primary.
Kifanye hicho ndio yani ndio njia muhimu, njia kuu unayotumia kumtumikia Mungu.
Amen. Whatever it is that you do, whatever sport somebody might participate in, that is their specialty. That's what they do their best at, and that's where they excel, and that's where they're most wanted and needed. Hallelujah. The Word of God says here, hallelujah, covet earnestly, honestly. See, a lot of us, we operate in gifts, but we're not operating in an honest capacity.
Yaani anasema upende kutaka yani vipaji vilivyo bora, vilivyokuwa vikuu. Wengi wetu tunamtumikia Mungu lakini sio kwa msisitizo.
I can't be a good lawyer if I'm not practicing law the way I'm supposed to practice it and keep up with the laws, especially the ones that change from periodically.
Unaona, siwezi kuwa mwanasheria iwapo mimi situmii hizi sheria ninazozijua kuhudumia watu na ambazo kujaribu kuwa up to date kwa sababu zinabadilika mara kwa mara.
If I'm serving as a lawyer part-time instead of devoting myself full-time to it, to practice, that I may perfect it, that I may be not only a good lawyer, but a great lawyer.
Unaona, ninatakiwa niwe mwanasheria ambaye ninaitumia mara kwa hiyo fani hiyo mara kwa mara ili niwe mwanasheria mzuri.
So if I'm working part-time as a lawyer, and I'm working part-time as a builder, and I'm working part-time as a baker, then there's no equality there. I'm going to cut corners.
Utaona nikifanya mwanasheria part time, niko mjenzi part time, alafu niko tena kwenye fani nyingine part time, nitajikuta kuna mahali nitapungukiwa.
But covet earnestly, honestly, the best, not just gift, but gifts that were God. When God ascended on high, he gave gifts unto men with an S.
Unaona, Mungu anasema tuzitafute zile karama zilizo kuu na zile ambazo tumepewa. Sio tu tunaiga watu au tunataka umaarufu, hapana, bali zile tulizopewa na tuzitumie kwa uaminifu.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Knowing that your labor is not in vain in the Lord. Hallelujah.
Ukijua kwamba kazi yako sio bure kwa Bwana, katika Bwana.
Amen. Eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered into the hearts of men those good things laid up for those that love the Lord, that are working faithful for God.
Yaani macho hayajaona, sikio halijasikia, wala hakuna mwanadamu ambaye moyoni mwake amefunuliwa kile kinachowangojea wale wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu.
Those good things that God have laid up for his faithful servants that love him.
Yaani Mungu aliyowawekea wale watumishi wake wanaomtumikia kwa upendo na kwa bidii, kwa unyenyekevu.
Let us go over to 1 Corinthians chapter 14 and 1.
Tuende Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza.
So we're talking about the spiritual gifts that God given and to edify his body.
Tunazungumzia vipaji vya kiroho ambavyo Mungu anataka kuvitumia kuimarisha mwili wake wa Kristo, kanisa.
We're talking about what gifts we call them by name to identify those gifts. And that if you don't know for sure what your gift is, that you should be able to identify with one of these gifts that are led by the Spirit of God.
Kama hutambui kipaji chako hasa ni nini, tunavitaja vipaji mbalimbali vya karama mbalimbali za Roho wa Mungu. Utajua katika hizi, Roho Mtakatifu atakuelekeza. Endelea kumwomba akuelekeze vizuri.
In the Bible, God gives examples of the faithful servants with the 11 talents, the ones with the 5 talents, the ones that had the one talent and hid it in the ground and did nothing with it, and he was slothful and he did not get a reward, but he looked at hellfire for it.
So unaona katika neno la Mungu tunaambia yule ambaye alipewa talanta hakuitumia, Alienda motoni. I was reading this week, Matthew 25, 24.
Mm-hmm. Yes. That one talent he gave to the one that took his money and did something with it. Amen. Amen. Well, God wants us to be fruitful unto righteousness.
Amen.
Amen.
Mungu anataka tuzae matunda. Yule aliyekuwa aliyezitumia aliongezewa. The one that used it was multiplied, he was increased unto him.
Amen. With the gifts that we have.
Tumtumikie Mungu ili atuongezee jinsi anavyotutumia.
Amen. Amen. Your gift will make room for you. Hallelujah.
Yaani kipaji chako kitakutengenezea milango mingine,
And God will purge you that you bring forth more fruit. Hallelujah.
na Mungu atakuondolea yale madhaifu yako ili uweze kuzaa matunda mema zaidi.
Remember, the Lord said in his word, I will perfect that which concerneth you.
Kumbuka Mungu alisema nitakikamilisha kile ambacho kinakuhusu wewe.
It's the Lord that said, be perfect, for I am perfect.
Ni Mungu aliyesema iweni wakamilifu maana mimi ni mkamilifu.
And I shall be your God, and ye shall be my people, saith the Lord.
Nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu, asema Bwana.
The apostles say, be perfect.
Nani mtumishi wa Mungu alisema muwe wakamilifu.
Amen.
Amen.
You can do it.
Inawezekana, inawezekana kabisa
Shaking the filthiness of the flesh and of the spirit and perfecting holiness.
kuondoa uchafu ule wa mwili na wa roho na kukamilisha utakatifu.
This is something that has to be done daily.
Hichi ni kitu inatakiwa kifanyike kila siku.
When you pick up your cross and follow Jesus daily, you must make spiritual sacrifices daily to become perfect.
Unapochukua msalaba kila siku unamfuata Kristo, kila siku unatengeneza, unakamilisha zaidi na zaidi utakatifu wako.
Man's definition of perfection, it comes with doubt.
Unaona, tafsiri ya mwanadamu ya ukamilifu huwa inakuja na mashaka.
Man will say, well, you can't be perfect. You can't. But God say you can.
Mwanadamu anasema mtu huwezi kuwa mkamilifu, lakini Mungu anasema inawezekana.
Amen. Man will grade you, hallelujah, the way he feel like he want to grade you on your actions, but on your actions concerning righteousness and true holiness, God is going to give you a great grade. If you're doing the will of God, he's going to give you an excellent grade.
Mwanadamu atakuhukumu sawasawa na yeye anavyoona vigezo vyake, lakini ukifuata neno la Mungu jinsi Mungu anavyotaka, ni yeye ndio Mungu atakwambia uko wapi na katika ukamilifu.
God has no respect of person.
Mungu hana upendeleo.
Amen. You labor, hallelujah. That same one that labored, hallelujah, all day long, and that one that came in the last hour, they're going to receive the same penny. They're going to receive the same wage, hallelujah, because of the gifts that they use in God's vineyard, the work that they put in. God has no respect of person. He wants all, hallelujah, to be profitable. He wants all to be saved and come to the knowledge of the truth. Amen.
Amen. Mungu ana thawabu ile ile, yule aliyeanza zamani katika wokovu kumtumikia na huyo aliyeanza leo. Ikitokea Bwana Yesu akaja sekunde hii sasa hivi, wote wanapata tuzo ile ile ambayo ni uzima wa milele.
Amen. There was some that was in the vineyard say, well, these people come at the last minute and they're going to get the same wage we've been working all day. He said, look, son, isn't it my money to give? If I want to pay them this wage, hey, they deserve it of it. Amen.
Amen.
There's some that's going to come in at the last hour and receive the Holy Ghost. Hallelujah.
Unaona, yani kwenye kile kisa kwenye neno la Mungu, yule watumishi wale walioanza zamani asubuhi katika ile kazi wakalalamika, kwa nini hawa wanalipwa, wamekuja jioni, wanalipwa kama sisi tulioanza asubuhi.
And God is going to bless them with the Holy Ghost.
Amen. Yule mwenye lile shamba akasema pesa ni yake kutoa, yani thawabu ni yake ya kutoa. Ndio maana mwingine aliyeokoka leo atapokea Roho Mtakatifu yule yule sawa na mtu aliyeokoka miaka 60 iliyopita au miaka 5 iliyopita.
So 1 Corinthians 14:1, follow after charity and desire spiritual gifts, but rather that ye may prophesy.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza inasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutoa unabii.
So when you go to Galatians, the 5th chapter, it talks about the fruits of the Spirit.
Ukienda Wagalatia 5 utaonyeshwa matunda ya Roho Mtakatifu, yaani upendo.
Charity is love. But we're right there when it comes to the gift, what comes with the Holy Ghost.
God is love, and we have the spirit of love.
Utaona vinavyokuja na Roho Mtakatifu, kama kweli una Roho Mtakatifu, ni upendo, ukarimu.
So the gift of the Holy Ghost is love.
Mungu ni upendo. Karama za Roho Mtakatifu ni upendo, ndio cha kwanza.
Amen. No man needs to teach you how to love because you have the spirit of love.
Mtu hapaswi kukufundisha eti kupenda kwa sababu tayari una roho wa upendo ndani yako kama una Roho Mtakatifu.
Hallelujah. So in these gifts that God has given us, follow half of love, hallelujah. But he rather, the man of God said that you prophesy.
Umeona, yani karama zote zinafuata upendo, lakini amesema ni bora tufanye nini? Tu nabii, tutoe unabii.
Verse 2, for he that speaketh in an unknown tongue speaketh not unto men, but unto God. For no man understandeth him. Howbeit in the spirit he speaketh mysteries. Read that, please.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Amen. So you're speaking in tongues. You're not speaking unto man, but you're speaking unto God. God has changed your language, just like on the day of Pentecost in the upper room. Hallelujah. They all spoke in tongues as the Spirit gave utterance for a sign. Hallelujah.
Hallelujah.
But you're speaking unto God. Hallelujah. In that unknown tongue.
Amen. Ukinena kwa lugha umejazwa na Roho Mtakatifu, unaongea katika lugha ya mbinguni, unaongea na Mungu, siri za rohoni, ambayo ni kitu kizuri sana, ni kitu muhimu sana.
Amen.
Amen.
And in doing so, some see it speaking the spirit of speaking in mysteries. Hallelujah. But here in verse 3, but he that prophesieth speaketh unto men to edification and exhortation and comfort.
Amina. Yaani kutoa unabii, inasema hapa neno la Mungu kuhutubu, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Amen. I'm going to preach, come to Jesus.
Amen.
Oh, hallelujah. They that call upon the name of the Lord shall be saved. Hallelujah. God is a good God. I'm going to exalt him. Hallelujah. He's an awesome God. Hallelujah. He's worthy to be praised. He's a God of mercy. He's a God of love and kindness and tender mercies. Hallelujah. God looked on his people and saw compassion. I'm exalting the Lord. Hallelujah. To interpret some of that, please.
Okay. Kwa hiyo mtu unaweza ukaanza ukawaambia watu Yesu anaokoa, Yesu ni upendo, ni mwaminifu, ana nguvu, ana uweza, ana mamlaka, Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu atakushindia.
Exhortation.
Yaani hiyo unatumia ni Mungu anasema ni bora uhutubu, yani uzungumze na watu, watie moyo, wakaribishe kwa Kristo, waimarishe ndani ya Kristo.
Edification is along the same lines. Hallelujah. Where the Lord said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me. Hallelujah.
Yaani Mungu anasema kama alivyosema, nikiinuliwa nitawaita wengi wakaja kwangu, asema Bwana.
Hallelujah.
Anapenda watu wawe na nguvu katika kumfuata yeye.
My good deeds, those things, me doing missionary work, me praying for somebody, my fasting, hallelujah, my laying before the Lord, hallelujah, me doing Bible study or teaching, hallelujah, to edify the body of Christ, to lift up the name of Jesus, hallelujah, in the gospel, hallelujah.
Amen. Yaani ninapomtumikia Mungu, nikiongea na watu, nawafundisha neno la Mungu, ninamuinua Kristu, ninawashauri na kufanya mambo mengi ya kazi ya Mungu, tunatumia vipaji vya Roho Mtakatifu na mwili wa Kristu unatiwa nguvu.
The Word of God instructs us not just to edify Christ, but one another in the Lord.
Umeona, tumeambiwa tujijenge sisi wenyewe katika Kristu na tujengane wenyewe kwa wenyewe.
Those that are weak, hallelujah, encourage, strengthen those. Those that are strong, encourage and strengthen those that are weak.
Wale ambao wako imara katika imani, wako thabiti, wawape nguvu, wawape moyo wale ambao wako wanahitaji kupewa nguvu, kupewa moyo katika kutembea na Kristo.
Hallelujah. Exhortation, edification, and comfort. Comfort one another with these words. Hallelujah.
Tufarijiane na maneno haya na tupeane nguvu, tupeane moyo katika Bwana, katika haya neno la Mungu.
Rejoice that your names are written in the Lamb Book of Life, and comfort one another with these words. Hallelujah.
Tunaambiwa tufurahi kwamba majina yetu yao katika kitabu cha uzima na tufarijiane kwa maneno Kama haya kutoka kwenye neno la Mungu.
Oh, hallelujah. The Lord will fight your battle.
Mungu atapigana vita vyako, usiwe na wasiwasi.
Don't worry about it. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Machozi yanaweza akawa ya muda, lakini furaha huja asubuhi.
Wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen thy heart.
Msubirie Bwana na uwe na moyo mkuu.
Wait, I say, on the Lord.
Haleluya, atakupigania.
Words of comfort.
Maneno ya kufariji.
Hallelujah. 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 God said, my peace I give to you. My peace I leave with you. Hallelujah.
Imani ya, yani Mungu anasema amani yangu ninawaachia.
Words of comfort. Hallelujah.
Maneno ya faraja.
Hallelujah. We talk about these gifts in which God gives us. Hallelujah. And how to utilize them in the body of Christ.
Tunazungumzia hizo karama Mungu anazotupatia na jinsi unavyozitumia katika mwili wa Kristo.
Number 4, he that speaketh in an unknown tongue edify himself, but he that prophesy edify, hallelujah, the church.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Here's the man of God speaking, verse 5. I would that ye all speak with tongues, but rather that ye prophesy. For greater is he that prophesieth than he that speaketh with tongues, except he interpret, that the church may receive edify.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
The man of God, rather that you prophesy, if you're able to prophesy, well, God, the spirit of the prophets are subject to the prophets. Hallelujah.
Wanasema roho ya yule anayehutubu huwa chini ya mamlaka ya yule mwenyewe anayehutubu.
God gives instruction to his prophets, and they go to the people and say, thus says the Lord.
Mtumishi wa Mungu amesema angependa wote wanene kwa lugha, lakini angependa zaidi wengi wote waweze kuhutubu, kujenga kanisa, kufundisha.
But the man of God is also saying, greater is he that accept. He said, he used the word accept. He that interpret, that the church may receive edification. It may be one that prophesy, but even over prophecy, if you got an interpreter that can say, thus says the Lord. Hallelujah. Because sometimes it don't come in English, it comes in tongues. Hallelujah.
Yes. Yes. Haleluya. Yaani anasema isipokuwa mtu anayenena kwa lugha mbele za watu ana uwezo wa kutafsiri, lakini kama hakuna tafsiri ni afadhali aongee kwa lugha ambayo watu wanaweza kusikia na kuelewa, ili mwili wa Kristo ukaweza kujengwa.
It comes in prophecy and it comes in revelation of his word.
Unakuja kwa unabii na unakuja katika ufafanuzi wa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
And so to have not just one that prophesy, but one to interpret also in the church, that the church be edified, that the church be lifted up, that the church be on track with God.
Ni vizuri, yani kama neno la kunena kwa lugha mtu kunajua kuna wakati watu wananyamazisha ibada, anaongea mtu ananena kwa lugha kwa sauti kubwa. Ni vizuri kama akiweza kutafsiri au mtu mwingine atafsiri ili mwili wa Kristo kujengwa.
Praise the Lord. Hallelujah. Verse 13. Wherefore let him that speaketh in an unknown tongue pray that he may interpret. Hallelujah. Say that, please.
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri, kutafsiri.
14. If I pray in an unknown tongue, my spirit prayeth, but my understanding is unfruitful. Read that, please.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
15. What is it then? I pray with the spirit, and I will pray with the understanding also. I will sing in the spirit, and I will sing with an understanding also. Amen.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Amen. And your gifts, hallelujah, in the spirit of the Holy Ghost, hallelujah, to be able to sing with an understanding, pray with an understanding. God wants you, He wants you to do it all with an understanding in the spirit and being on one accord with Him.
Yaani Mungu anataka ufanye yote haya ukiwa unaelewa unachokifanya na unachokisema na unachokiimba.
The Word of God said, get wisdom, get an understanding.
Neno la Mungu linasema tafuta hekima, tafuta maarifa, ufahamu, uelewa.
Hallelujah.
Hallelujah, of his will and his way.
wa kutaka kuelewa yeye anataka nini na yeye njia zake ziko vipi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, that I may know him and the power of his resurrection.
Ili niweze kumfahamu katika nguvu ya ufufuko wake.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We're going to 1 Corinthians 14 and 21.
Tutaenda mstari wa 21.
In the law it is written, with men of other tongues and other lips will I speak unto this people, and yet for all that will they not hear me, saith the Lord.
Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana.
22. Wherefore tongues are for a sign, not to them that believe, but to them that believe not. But prophecy serveth not for them that believe not, but for them which believe.
Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio.
The man of God in verse 23 is giving an example. He said, if there be the whole church become together into one place and all speak with tongues, and there come in those that are unlearned or unbelievers, will they say not, or will they say not, correction, will they not say that ye are mad? I'm going to read that again.
Amen.
What I'm saying is here it is, they all together and they speaking with all tongues. They speaking with tongues, and there come in some unbelievers and unlearned.
Yes. Yeah.
And they're gonna say, they crazy, they mad.
Yeah.
I want you to read that verse, please.
Yeah. Mstari wa 23 unasema, haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga wasioelewa, yani wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
24. But if all prophesy, and there come in one that believeth not, somebody a sinner that don't know, okay, or one unlearned, don't know anything about the gospel, but they came to church.
Yes.
He is convinced of all. He is judged of all. I'm going to read the next one. And thus are the secrets of his heart made manifest, made known. And so, falling down on his face, he will worship God and report that God is in you of a truth.
Amen.
Amen.
Mstari wa 24 na 25, lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Bwana akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka.
Amen. You here is that person coming unlearned, unbelieving. They come to the house of God. They don't have no expectations. They hoping that maybe they can get a blessing, or maybe somebody can help them in some kind of way, but they coming for some kind of peace. Because they hear that if you come to the house of the Lord, you can get some help. And then somebody come up or all prophesy, hallelujah, and they tell the secrets of his heart, what he going through. The Holy Ghost revealed, hallelujah, through the gift in which that prophet has, hallelujah, concerning that sinner, concerning that person, hallelujah, that they will fall on their face and praise God, worship God, and say, you truly man, woman of God.
Amen, amen.
You're a true man of God. You're a true woman of God. Because what I had in my heart as a secret, God pulled the cover on. Hallelujah.
Yaani kwa mfano anazungumzia, unajua tafsiri Kiingereza na Kiswahili, I'm explaining to them I'm going back and forth because the Swahili translation that I'm reading, prophesying, they are saying preach.
Mm-hmm.
So I'm explaining to them kwamba mtumishi wa Mungu anasema katika kutoa unabii, akija mtu ambaye haamini akapewa unabii unaohusu maisha yake, atamwabudu Mungu, atasema kweli Mungu yuko katika hili kanisa.
Continue.
Sio ule unabii tu wa kuzushia watu maneno ya uongo. Unabii wa kweli umemwangukia mtu pale kanisani akampatia.
Amen. And so I'm going to also read I'm going to continue to read, but I want us to go back to, thank you. Thank you, Lord. 22.
Hebu turudi mstari wa 22.
And where it said, wherefore tongues is for a sign, like on the day of Pentecost. They spoke in tongues as the Spirit gave utterance for a sign. When you look up the definition of utterance, it means for a sign that I got it. Hallelujah. A heavenly tongue.
Yaani kunena kwa lugha ni ishara. Ishara ya nini? Ishara kwamba una Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale ambao hawaamini haiwasaidii sana. Inasaidia wale wanaoamini, wanajua huyu ana Roho Mtakatifu na ni Roho Mtakatifu wa kweli.
Not, hallelujah, not to them that believe, but to those that believe not, to the unbeliever.
Ni ishara kwa wasioamini.
But prophecy, hallelujah, serveth not to the unbeliever, but, hallelujah, but for those that believe.
Unaona, kuhutubu au unabii inasaidia wale wanaoamini.
There's a difference.
Kuna tofauti.
Amen. And thank you, Lord.
Amen.
Verse 26.
26.
So, how is it then, brethren, when you come together, every one of you have a song, have a doctrine, have a tongue, have a revelation, have an interpretation. Let all things be done unto edifying.
Mstari wa 26. Basi ndugu, imekuwaje? Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Amen.
Amen.
Amen. To the lifting up of Christ, to the lifting up of the to the work of the ministry. Amen.
Kwa ajili ya kazi ya huduma.
Proving that which is good and acceptable and perfect will of God.
Ujue yani kile ambacho ni chema na kinachompendeza Mungu. Mapenzi ya Mungu.
27. If any man speak in an unknown tongue, let it be by two, or at the most by three, and that by course, and let the other interpret.
27. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri.
But if there be no interpreter, let him keep silent in the church, and let him speak to himself and to God.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
And let the prophet speak two and three, and let the other judge.
Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue.
Now, I'm speaking from what I know as being, the Bible says speak that which you know.
Anazungumzia anachokifahamu. Yaani Biblia inasema tuzungumze tunachokifahamu.
And I've been in services where there was more than three prophets there.
Ameshakaa kwenye ibada ambazo kuna zaidi ya manabii wa hata watatu.
And each one of them, if they did speak, they had something different to say, but they never, hallelujah, came together to agree on what the other one is saying came from God.
Ameshaona yani kila mtu ana unabii wake tofauti na wakubaliani waongee kitu kimoja.
The scripture said, let the prophet speak two and three and let the other judge.
Yaani unaona manabii wale wengine unakuta hawakubaliani na unabii wa huyu mmoja, yani hawakubaliani.
They are prophets of God.
Wote ni manabii wa Mungu.
God speaks to them.
Mungu anaongea nao.
They should be able to confirm and interpret what is being said. And if it's being said in English, they should be able to affirm that what that prophet is saying is true, because the spirit of the prophet is subject to the prophet.
Kwa sababu manabii wale, kama mtu amepewa neno na Mungu, mwingine anapaswa ashuhudiwe moyoni mwake kwamba hili neno ni kweli limetoka kwa Mungu na aweze kusema, yani analisupport.
So why aren't they communicating?
Kwa nini hawasiliani?
Okay, if you don't have an interpreter there, that's one thing. But if they're prophets and hallelujah, you have the spirit of a prophet and God speak to you, how is it that you can't agree in one?
Yaani kama wanaongea lugha ambayo inaeleweka, kama ni Kiingereza, kwa nini hawaelewani, hawasikilizani, yani kukubaliana?
That's a problem.
Yaani hilo ni tatizo.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're all helpers one to another.
Wote tunasaidiana, sio kwamba ni mashindano.
Remember, many operations, many administrations, Many gifts, but the same Spirit, the same Lord.
Kumbuka huduma mbalimbali, kazi mbalimbali, lakini Roho ni mmoja na Bwana Yesu ni mmoja tunayemtumikia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 30, verse 30.
30.
If anything be revealed to another that sitteth by, let the first hold his peace.
Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze.
31. For ye may all prophesy one by one, that all may learn and all may be comforted. Hallelujah.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Remember, the man of God say that in coveting the best gifts and to speak, instead of speaking in tongues, he rather that you prophesy, and if you can, and over prophecy, he rather that you interpret in the church, that it be edified.
Unaona, mtumishi wa Mungu anasema ni afadhali uhutubu au tafsiri kujenga kanisa.
But he's saying, hallelujah, in the word of God here, he's saying that all, he said that let all prophesy one by one, that they all may learn. God wants you, when you speak the word of God, hallelujah, you're speaking the prophecy of Jesus Christ, hallelujah, whether it's been fulfilled or whether it hasn't been fulfilled. Amen. Blessed are those that read it and readeth and speak of this prophecy. It says in Revelation. Hallelujah.
Unaponena neno la Mungu, unanena neno la Mungu jinsi ambavyo limetolewa kwa ajili ya mwili wa Kristo ili liweze kujenga mwili wa Kristo na kuwasaidia. Hallelujah. What did you say in the last?
I believe it's written in Revelation, blessed are those that read of the prophecy of this Holy Bible. Amen. Of the Word of God. For it's the prophecy of Jesus Christ. It's the word of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Neno la Mungu limeandikwa kwamba wamebarikiwa wanalolisoma ule unabii ulioandikwa katika neno hili la Mungu. Maanake unabii ule unamzungumzia Yesu Kristo.
Verse 32.
32.
And it says, hallelujah. And the spirit of the prophet is subject to the prophet, which I said earlier.
Na roho za manabii huwatii manabii kama alivyosema hapo mwanzoni.
For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. Amen.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile kama ilivyo katika makanisa yote watakatifu.
We don't serve a God of confusion.
Hatumtumikii Mungu wa machafuko.
But he said, let everything be done decently in order. That way we know how to conduct ourselves in the household of faith.
Amesema kila kitu kifanyike kwa mpangilio ili tujue tunaendaje katika nyumba ya Mungu.
Amen. I believe that's the third chapter of 1 Timothy.
Anakumbuka ni kama vile Timotheo sura ya kwanza.
Ephesians 4:7.
Waefeso 4:7.
Hallelujah. But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Wherefore he saith, when he ascended upon high, he led captivity captive and gave gifts unto men.
Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Now that he ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth?
Haleluya. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio husema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zote mpaka, I will repeat that.
Mm-hmm.
Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi?
Verse 10, he that descended is the same also that ascended up far above all heavens, that he might fill all things.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Now I'm going to read 11 through 13. Verse 11 through 13. It says, and he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come to the unity. That's the word unity I used earlier. Unity of the faith and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man. God wants us to be perfect in his sight.
Amen.
Amen. Unto the perfect man, which is Christ Jesus.
Yeah.
Unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Hallelujah.
Amen.
Read that, please.
Nitasoma 11 mpaka 13. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Saints, let us turn our Bibles to Ecclesiastes, the third chapter, verse 12 and 13. Ecclesiastes 3:12 through 13. And I'll read first. It says, I know that there is no good in them, but for a man to rejoice and to do good in his life.
Amen.
And also that every man should eat and drink and enjoy the good of all his labor. It is the gift of God.
Haleluya. Tukienda kwenye kitabu cha Mhubiri 3:12 na 13 inasema, mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Because of the curse of Adam, from the sweat of your brow, you're gonna toil the sand, hallelujah, and it's gonna be hard labor, but God wants you to be comforted.
Pia tunaelewa kutokana na ile laana iliyoingia kupitia Adamu, tuliambiwa tutatoka jasho ili kuweza kupata mahitaji yetu kila siku, lakini Mungu pia anataka ufarijike, uwe una nyakati unapata pumziko kidogo.
The 34th Psalm talk about delighting yourself in the Lord, hallelujah.
Zaburi 34 inasema kujifurahisha katika Bwana,
Him giving you the desires of your heart.
akikupa haja za moyo wako.
And in the scripture, he said he wants you to eat, he wants you to drink, he wants you to delight yourself in him for your labor, because it's the gift of God.
Tunaambiwa yani ni kipawa cha Mungu kuweza kula na kunywa na kufurahia kazi ya mikono yako.
From all your sweat and your hard work, there's a reward.
Baada ya jasho lote kuna tuzo.
Ecclesiastes 5:19.
Mhubiri 5:19.
It says, every man also to whom God hath given riches and wealth, and has given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor.
Amen.
This is the gift of God. God wants you to be happy.
Amen. Tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. You say the Psalm said, delight thyself in the Lord, and he shall give you the desire of your heart. Commit thy ways unto the Lord. Trust also in him. And whatever you desire, whatever, it's going to come to pass.
Amina, amina.
Amen. You're going to eat the good of the land. God made some promises, and he'll keep them. But the thing is, we have to keep our promises too.
Amina. Unaona Zaburi 37 inavyotuambia, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie naye atafanya. Lakini ujue kuna sehemu yetu na yeye ana sehemu yake, ila inabidi tutimize sehemu yetu.
Again, from the gifts that you use to edify God's body, to win a soul from day to day, hallelujah, and saving yourself also, rejoice that your names are written in the Lamb Book of Life.
Yaani katika kumtumikia Mungu kila siku, kuimarisha mwili wa Kristo, wewe furahia katika kunyenyekea na kumtumikia katika yote. Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen. Let's go to 1 Corinthians 13:1.
Twende waraka wa kwanza wa Wakorintho 13:1.
1 Corinthians 13:1, and I'll begin.
Nitaanza.
Though I speak with tongues of men and of angels, and have not love, have not charity, I become as sounding brass and tinkling cymbals.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao.
Now I have these gifts. Now he's giving an example here.
Anatoa mifano hapa wa hizi karama
of these gifts and not utilize them in love.
ambazo zinatumika bila upendo.
Amen. Many of us, we have these gifts, but we do not witness, we don't minister, we don't do it in love, and it makes it, hallelujah, unproductive.
Unaona wengi tuna hizi karama, lakini kwa sababu hatuzitumii kwa upendo, unakuta hazina tija, hazileti faida sana, hazina matunda, inakuwa ni haisaidii sana, haijengi mwili wa Kristo.
It becomes vain. It becomes vain. It don't edify the body of Christ. Remember, the Spirit of God, God is love, which we have. We have the Spirit of love in us and of truth.
Kumbuka moyo ni upendo, na ndani yetu tuna moyo, tuna roho wa Mungu ambaye ni roho wa upendo.
And here's some examples that if you don't minister with love, utilizing the gifts that you have, it's vain.
Yaani huu ni mfano tunaambiwa hapo, usipotumia karama ulizopewa kumtumikia Mungu kwa upendo, haitakusaidia.
It won't profit you anything. So let me continue. Verse 2. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, hallelujah, and have not love, have not charity, I am nothing.
Amen. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
And though I bestow all my goods to feed the poor, I got food and I'm giving it to the poor. I give my body to be burnt, hallelujah. I have not charity. If I don't have charity, if I don't have love, it profit me nothing.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Verses 4 through 6, he's going to give a 4 through 7, he's going to give a description of what love is
4 mpaka 7 anatuelezea upendo hasa ni nini,
and the attributes of the love that you display when you display in your gifts. Hallelujah.
dalili za mtu mwenye upendo unavyotumia karama zako hizi kwa upendo.
Verse 4, charity suffereth long and is kind. Charity envieth not. Charity vaunteth not itself, is not puffed up.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Number 5, doeth not behave itself unseemly, seeketh not her own, is not easily provoked. Love don't, not letting people push your buttons to make you mad, to make you render evil for evil. Thinketh no evil. Hallelujah. Read that, please.
Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Rejoice not in sin and iniquity, but rejoice in the truth. That's what love will do.
Haufurahii udhalimu, bali hufurahii pamoja na kweli.
Beareth all things, believeth all things, hopeth in all things, endureth all things. That's what love will do for you.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Whatever the gifts that God give you, and you mix that with love, you're going to succeed. You will not fail.
Yaani karama zote Mungu alizokupa ukichanganya na upendo, haleluya, unakuwa umemtumikia Mungu sawa sawa. Mstari is line 7. I'm saying to someone who they are doing their part to show love and kindness to somebody who is not appreciative. You are believing that God will make a way. God somehow is going to make things better. It's going to bring a change. You are hoping that God is going to make a way, change the situation for you. The same way, kustahimili endureth all things. You are enduring it in the Lord.
Amen.
And do not allow bitterness to enter your heart. You can endure something, but naturally the human nature brings that bitterness because you're suffering, you're not appreciated.
Right.
Let me say in Swahili. Ninazungumza na yule ambaye unavumilia, uko katika, kwa mfano katika ndoa, unafanya upande wako, unaonyesha upendo, unatumikia mume, unatumikia mke, unamtunza mke, unampenda mke kwa sababu wewe umeokoka, unatengeneza njia yako ya kwenda mbinguni. Lakini unaamini nini? Huamini yote. Unaamini kwamba Mungu anatengeneza njia.
Unatumaini nini? Unatumaini yote kwamba Mungu kuna siku atatengeneza njia kwa njia yake mwenyewe, na unastahimili bila kukubali uchungu. Yaani kawaida ya mwanadamu uchungu lazima utakuingia, kwa sababu kuna wengine ni mateso makali sana wanapitia, na inabidi wao wafanye upande wao.
Amen. I want you to interpret this, please.
Ndio, naomba nitafsiri.
I believe that there's some brothers and sisters out there that are physically and mentally taking beatings.
Anajua kabisa kuna ndugu zetu wanaume kwa wanawake ambao kimwili na kiroho wanapata mateso, yani kichapo, wanapigwa, na umekuwa unaonyesha upendo
And you've been showing the love. And you've been turning the other cheek.
na umekuwa unageuzia shavu la pili.
But I will need you to understand this is the word of God, and it's impossible for God to lie.
Na naomba uelewe ninachokwenda kusema ni neno la Mungu na ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
God said for what they do, he will heap coals of fire on their head because of the love that you showed towards them in feeding them and making and also loving them.
Mungu anasema atasababisha moto utawaka kwenye vichwa vyao kwa sababu ya upendo unaowaonyesha na chakula unachowapikia wanakula na wema wote unaowafanyia.
It's a righteous thing, the word of God said, to contend with them that shall trouble you.
Mungu amesema hivi, atapambana na wale ambao wanakusumbua.
Know that God will fight your battle.
Elewa kwamba Mungu anapigana vita vyako hata sasa hivi.
Know that what which a man sow, he shall reap.
Kumbuka neno hili kwamba kila mtu mwanadamu anachopanda atavuna. Wewe unapanda mema, endelea kupanda mema.
Hallelujah. When God gave the parable, when he put the child on his lap and said that it's better that anyone that harm any of these children have a millstone cast around their neck and thrown into the sea, he made an example of that child, but he's also talking about the children of God too.
Kumbuka Mungu alipotoa mfano akamweka mtoto kwenye, akambeba kwenye goti lake, akasema yoyote atakayewaangusha watoto kama hawa ni afadhali afungiwe jiwe atupwe kwenye vilindi vya maji. Kumbuka alikuwa anatoa mfano kwa watoto na kwa watoto wa Mungu, wale wanaomfuata Kristo.
Apostle Paul, when he went before the high priest and the God smacked him and said, speakest thou to thy high priest? He said, I wish he wasn't God's high priest. He said, but it's written, thou shalt not speak evil of thy ruler. But he said, you know what? You smack me, God is going to smack you.
Unaona, mtumishi Paulo alienda alichapa kibao na mmoja wapo wa makuhani wakati ule, au viongozi wa serikali wakati ule, alimwambia kabisa, alimtamkia, umenipiga mimi kofi, Mungu atakupiga na wewe.
It's a terrible thing. Hallelujah. It's a terrible thing to fall in the hands of a living God.
Ni kitu cha kutisha sana kuanguka katika mikono ya ghadhabu ya Mungu wa kweli.
When that which a man sow, he going to reap.
Kumbuka, mtu anachopanda atavuna.
So you being a child of God, you being an heir to Christ, hallelujah. God will fight your battles, but there's certain things that we have to endure, hallelujah, as saints.
Kumbuka wewe kama mtoto wa Kristo, mtoto wa Yesu, Mungu anapigana vita vyako. Ila kuna mambo fulani, kuna wakati tunatakiwa kuvumilia.
I have to remind you that suffering and long suffering is a part of the fruits of the Spirit, things that we have to endure as Christians. As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Kumbuka kuvumilia na mateso mbalimbali. Mungu alituambia yeye jinsi alivyoteseka, na sisi tujitayarishe hivyo hivyo kama watu wake. Kila mtu anateseka kitu tofauti.
So I just wanted to let you know with a blessed assurance that God knows, he sees everything, and God will fight your battle, and God will defend you, and God will help you. Hallelujah, for he's an ever-present help in time of trouble.
In times of trouble. Kumbuka ninachokuambia kwamba Mungu anakupigania, Mungu anaona yote, anasikia yote, na Mungu anapigana vita vyako. Utakuja kuona siku kwenye ulimwengu wa nyama.
For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Kwa maana wale walietia jina la Bwana wataokolewa.
This poor man cried, and the Lord delivered me from all my fears and all my troubles. Hallelujah.
Neno la Mungu linasema yule mtu alimlilia Mungu, Mungu akamfungua, akamsaidia katika shida zake zote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Verse 8, it says, charity never fails, but whether there be prophecy, they shall fail.
8.
Whether there be tongues, they shall cease. They're going to stop. Whether there be knowledge, it shall vanish away. That's what happened when you don't have charity mixed with these gifts.
Amen. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo nabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
For we know in part and we prophesy in part, but when that which is perfect is come, which is Christ, which is Christ Jesus, then that which is in part shall be done away.
Kwa maana tunayafahamu kwa sehemu na tunayafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabadilika.
When I was a child, hallelujah, when I was a child, I spoke as a child.
Itabatilika, samahani.
I understand as a child. I thought as a child. But when I become a man, I put aside childish things. Hallelujah.
Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kwa kama moto, kama samahani. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
We that are in the body of Christ, that are sitting on our gifts,
Sisi ambao tuko kwenye mwili wa Kristo tumekalia karama zetu,
getting caught up in things of the world,
tukikamatwa na mambo na shughuli nyingi za ulimwengu,
instead of making full proof of our ministry.
badala ya kukamilisha huduma zetu tulizowekewa ndani yetu na Mungu,
Amen. Doing due diligence to make full proof of your ministry, being about God's business.
kujitahidi kushughulikia na mambo ya Mungu, kazi ya huduma ya Mungu,
You got to man up. You got to gird up your loins as a man.
inabidi ujiweke, yani ujifunge mkanda kama mtu kamili, mwanaume kamili, mwanamke kamili, funga kiwembe.
Be careful how you stand, lest you fall.
Kuwa mwangalifu sana ulivyosimama usije ukaanguka.
God is always looking for somebody to stand in the gap.
Muda wote Mungu anatafuta mtu wa kusimama katika mahali palipobomoka.
He's always seeking for somebody that's going to worship him in spirit and in truth.
Anamtafuta mtu ambaye atamwabudu katika kweli na roho.
Let us continue to be faithful unto the Lord.
Tuendelee kuwa waaminifu katika Bwana.
Hallelujah. Like I said in our last preaching, we all owe God a praise.
Kama alivyosema kwenye message yetu iliyopita, sisi wote tunastahili kumpa Mungu sifa.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Number 12, it says, for now we see through a glass darkly, but then face to face. Now I know in part, but then shall I know even as also I am known. And now abideth faith, hope, charity, these three. But the greatest of these three is charity, love.
Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa idumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Hallelujah. Thank God for the word on today.
Asante sana Mungu kwa neno la leo.
Remember, saints, perfect your gift.
Kumbuka watakatifu, kamilisha karama zako.
Hallelujah.
Nimepata kichwa cha habari vizuri.
That's something you got to work at daily. Hallelujah.
Inabidi tuhangaike, tupambanie, tushughulikie kila siku.
Hallelujah. And your fasting and your prayer and your witness and your service unto the Lord.
Kufunga kwako, kuomba kwako, shuhudia kwako, huduma yako katika Bwana.
Hallelujah. That you render a perfect sacrifice.
Haleluya. Unatoa yani dhabihu iliyo safi.
I beseech you by the mercies of God to present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service.
Tumeambiwa tujitoe miili yetu kama dhabihu iliyo safi, ambayo ndio huduma njema.
Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind,
Tusifuate dunia hii ya leo, bali tubadilishwe nia za moyo wetu hali katika neno la Mungu.
that you may be able to prove that good and perfect will of the Lord.
Uweze kuhakikisha hasa ni nini mapenzi ya Mungu juu yetu na juu yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Perfect your gift. And those, hallelujah, that don't know the Lord, Acts 2:38, hallelujah, on the day of Pentecost, they were pricked in their heart and they said, well, what must we do? Hallelujah. And Peter stood up and said, repent and be baptized, all of you, in the name of Jesus Christ for the remission, the taking away of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. The promises unto you and your children, so many the Lord God shall call. Save yourself from this unto generation. Hallelujah. Look up repentance. Look up water baptism in Jesus' name. Hallelujah. And the Holy Ghost, the Holy Spirit. Hallelujah. But first of all, ask God for understanding. Ask God to open your understanding. Ask God, hallelujah, to show himself to you. Let your request be known unto God that you don't want to go to hell, but you want to be saved and go to heaven.
Haleluya. Matendo ya Mitume kwa wale ambao hawajaokoka. Haleluya. Wengine wote ambao wameokoka, tafadhali muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe jinsi gani kwanza karama zako ni zipi na jinsi gani utazitumia kujenga mwili wa Kristo. Lakini kama hujaokoka, Matendo ya Mitume 2:38 inasema tubuni, mbatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Na akaendelea kuwashuhudia maneno mengi mengi mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki cha ukaidi.
Amen. Repeat this in Swahili.
Anasema ni tafsiri.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you all this day and forevermore.
Neema za Bwana na ushirikiano wa Roho Mtakatifu, shirika la Roho Mtakatifu iwe nanyi leo na hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
Amen and amen.
Amina na amina.
Hallelujah. Perfect your gift.
Amina.
Go with God.
Kamilisha kipawa chako.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.